Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, mwanaharakati wa mitandao, Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kati ya posti ambayo ameipost Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti picha hii hapo, picha ya Diamond Platnumz kama unavyoitazama hapo, na picha ya Hamisa Mobetto. Baada ya kuposti picha hizi mbili, alikuja akaandika ujumbe ambao umezua gumzo kwa mashabiki wote wa pande zote mbili, mashabiki wa Hamisa Mobetto na mashabiki wa Diamond Platnumz. Wameweza kuandika maoni yao mengi sana baada ya ujumbe huu kutoka kwa Kalima Story. Kalima Story yeye alikuja akaanza kwa kusema kwamba Diamond aliniomba msamaha, yani Diamond Platnumz alimuomba msamaha Hamisa Mobetto. Mwanamitindo na mwanamuziki Hamisa Mobetto ameweka wazi kuwa Diamond Platnumz amewahi kumwomba msamaha kwa kitendo cha kukataa ujauzito mbashara redioni, kwamba Diamond Platnumz aliwahi kumwomba msamaha Hamisa Mobetto kwa kitendo cha kukataa ujauzito wake redioni. Diamond Platnumz aliniomba msamaha alivyoikataa mimba. Pia nakumbuka mpaka mahakamani aliniomba msamaha. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto. Naambiwa kwamba Diamond Platnumz alimuomba msamaha Hamisa Mobetto, jambo ambalo mashabiki wa Diamond Platnumz wamemtukana vikali Kalima Story kwa kuposti ujumbe huu. Lakini Kalima Story akamalizia kwa kusema kwamba kumbe Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto walishayamaliza, akaweka emoji za kucheka. Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto walishayamaliza, jambo ambalo limepelekea mashabiki wa timu zote hizi mbili kuja kubishana vikali, wakipinga vikali kauli hii ambayo ameiandika Kalima Story akidai ya kwamba ni maneno kutoka kwa Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa ni shabiki wa Hamisa Mobetto akaja akadai ya kwamba Hamisa kasha move on na nyinyi pia move on. Yani Hamisa Mobetto amesha move on na nyinyi pia nawaomba move on. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond yupi huyo ambaye unamzungumzia aliomba msamaha? Diamond yupi ambaye unamzungumzia aliomba msamaha? Kutwa kama ameomba msamaha, kutwa Hamisa Mobetto anafanya interview akidai ya kwamba Diamond Platnumz hatoi matumizi, wameamaliza kivipi? Kama kweli Diamond Platnumz alimuomba msamaha Hamisa Mobetto, mbona mpaka sasa hivi kijana wake ambaye ni Dylan baba yake hajulikani? Wengine wanadai kwamba ni Diamond Platnumz, wengine wanadai ya kwamba ni Billnass, wengine wanadai ya kwamba ni Jagwa. Kama kweli wameshayamaliza, mbona Diamond Platnumz hajamsogeza karibu yule mtoto, hajampeleka hata kwa bibi yake, hajamkutanisha na ndugu zake kina Tiffah, kina Nillan pamoja na NJ, kama kweli wameyamaliza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote, yote kwa yote, mrembo wa watu amejituliza, lakini kutwa kumzungumzia, mna nini jamani? Yote kwa yote, mrembo wa watu ambaye ni Hamisa Mobetto amejinyamazia, lakini kutwa hakauki kwenye vinywa vya watu, kuna nini jamani? Lakini ukiona hivyo bado ana chembechembe za kumpenda Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto amesha move on na ana maisha yake. Ukiona hivyo ujue kabisa kuna chembechembe kubwa sana za kumpenda Hamisa Mobetto. Yani familia au muhusika bado anampenda sana Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto amesha move on na anaendelea na maisha yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani ampende malaya wa taifa? Oh, nani ampende malaya wa taifa ambaye mpaka leo hajui baba wa mtoto wake? Nani ampende malaya wa taifa ambaye mpaka leo hajui baba wa mtoto wake? Oh, hey. Komenti ni nzito kweli kweli, watu wamefunguka kama unavyofahamu, kila mmoja ana mawazo yake na anaweza kuzungumza chochote ambacho anajisikia Na tumepitia baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Kalima Soli kudai ya kwamba Hamisa Mobetto aliombwa msamaha na Diamond Platnumz.